Alizaliwa mbinguni kwa neno la Baba wetu, akafika duniani kwa Roho wa Mungu wetu, akazaliwa horini walishwapo ng'ombe wetu. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Aliishi Nazareti na wazazi duniani, kasomea Nazareti Torati Huyahudini, kaitwa Munazareti kwa kutoka Nazarini. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Kwa Injili ya Yohana alishayasema mengi, kazi yake mshaona makubwa kafanya mengi. Mbinguni ateta sana, roho ziokoke nyingi. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Duniani alisema kuwa Baba wa mbinguni ndiye aliyemtuma tutoe matesoni, na pia Mungu kasema afanya kazi mbinguni. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Yesu si Munazareti, ukisoma Ufunuo, ameketi kwenye kiti akitutetea leo. Haitwi Munazareti bali ni mwana kondoo. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Kwa lugha ya binadamu haumutishi shetani, kutoa pepo si ngumu, jitambulishe mbinguni. Ukiita Yesu humuita Yesu wa mbinguni. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Ndivyo alivyo mbinguni, ni Simba wa Yuda leo. Alishinda duniani akiwa na mwili leo. Alimushinda shetani kwa damu hiyo kwao. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Ni jina la ufalume Baba halilitamka, likawa kama umeme dunia katetemeka. Yesu akawa mtume wa Mungu alotukuka. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Mbona tena mwagombana Wakristo Waislamu, kuwa Mungu hana mwana? Yesu ni jina ligumu, lilitamkwa na Bwana liokoe binadamu. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Tamko la Mungu Baba likiwa neno la Bwana, sauti ya Mungu Baba likazaa Mungu Mwana. Katika Roho wa Baba kazaliwa Mungu Mwana. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Alishinda vita vyote akawa Simba wa Yuda, akatukomboa sote alipozaliwa Yuda. Wayahudi na sisi sote tulikombolewa Yuda. Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo. Natia maono haya kwa roho za waumini, watunge waimbe kwaya kwa maono ya mbinguni.
Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka Sauti ya Mbinguni ikishirikiana na Faith to Faith Edutainment.
Soma maandiko haya, Yesu jina la mbinguni.
Habari nyingine zasema kuwa dini nyingi zinazoihubiri Injili duniani bado hazikuyafikia malengo na matakwa ya kueneza Injili yake Mkombozi Yesu kwa njia ya kiroho.
Yesu si Munazareti, ni Simba wa Yuda leo.
Akiongea na mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, Yesu alisema kuwa Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu kwa roho na kweli. Akithibitisha hayo, Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 11 alieleza karama za Roho ambazo zinastahili kumtumikia Mungu kanisani. Hii ni ikiwemo karama ya imani, ya hekima, ya busara, ya uponyaji, ya kutenda miujiza, ya kutabiri, ya kuchanganua roho, ya kunena kwa ndimi na kupambanua maana ya ndimi hizo. Mtume Paulo kwenye kitabu hicho Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 27 hadi wa 31 aliongeza kuwa Wakristo wote ni mwili wa Kristo Yesu na kila mmoja wao ana kipawa chake. Wapo mitume, wapo manabii, wapo walimu, wapo wachungaji, wapo wainjilisti, waimbaji na wengineo ambao wapaswa wawe na nafasi ya kulihudumia kanisa la Mungu wa mbinguni. Habari zaidi zasema kuwa ishara za kurejea tena kwa mara ya pili kwake Bwana Yesu ambaye ndiye waziri mkuu wa mbinguni zimebainika. Akitangaza ishara hizo, Bwana Yesu kwenye Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi 51 alisema kuwa wengi watajitokeza kwa jina lake na watawapotosha wengi wenu. Imani za wengi zitaingiwa na baridi, nchi zitapigana, falme zitapigana, mtetemko wa ardhi utatokea na maajabu mengi ambayo yamebainika kupitia teknolojia na uvumbuzi wa kisayansi yatatokea kabla ya kurejea kwa mfalme Yesu duniani. Yesu aliongeza kuwa huo hautakuwa mwisho, bali mwanzo wa ishara za kuja kwake, na hivyo mtu yeyote asimdanganye kuwa yuko hapa au pale. Kila jicho litamuona atakapotokea katika mawingu na malaika wakipiga tarumbeta za tahadhari. Akithibitisha hayo, Mtume Yakobo kwenye kitabu chake James chapter 1 verses. Akithibitisha hayo, Mtume Yakobo kwenye kitabu chake cha Yakobo kwanza mstari wa 27, kwa njia ya imani aliwataka waumini na dini zote duniani ziwe kamilifu mbele za Mungu wa mbinguni kwa kuwatunza wajane, kuwasaidia mayatima na wasiojiweza, na kwa kuyaepuka maovu ya ulimwengu huu hadi kurudi kwa Kristo Yesu mara ya pili. Habari zilizotufikia hivi punde zasema kuwa shetani mwovu amejitokeza wazi kupambana na watakatifu. Kwenye filamu kadhaa zilizotolewa na wahubiri waliohusika na kuhusishwa na mambo ya giza ya uabudu wa shetani, ni wazi kuwa mwovu shetani sasa yuko imara kupambana na watakatifu. Kule mbinguni vita kati ya malaika Mikaeli na shetani vilizuka na shetani akafukuzwa hadi kwenye bahari kuu hapa duniani. Hii ni kwa mujibu wa Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 17, ambapo vita vilitangazwa na kanisa la Mesaya kuonekana likipewa nguvu za kumshinda yule mwovu kama mwanamke aliyejifungua mtoto mkombozi na akaokolewa kwa kupewa mabawa ya kupaa na kufika kule shetani hamfikii. Akithibitisha hayo, Mtume Petro kwenye kitabu chake Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka 11 atutaka tukae chonjo, kwani shetani anazunguka zunguka kama simba anayetafuta wakula. Wakati huo huo, Mtume Petro kwenye kitabu chake hicho aliendelea kuwahimiza Wakristo wawe waangalifu na makini kwa imani, kwani Mungu amewapa neema na nguvu za neno lake za kumshinda huyo mwovu. Mtume Yohana naye kwenye Injili yake pale alikuwa akiandika kuhusu neno. Alikariri kuwa hapo mwanzo alikuwepo neno ambaye alikuwa ndani ya Mungu Muumba, ambaye aliweza kuwa mtu, yaani Yesu, na baadaye akazaliwa katika roho kupitia binadamu ili aokoe binadamu. Habari hii njema ndiyo inayotufunulia uwezo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Hii ina maana kuwa Mungu ambaye anaishi kama roho kama alivyo binadamu ana sauti inayonena neno, na ambapo neno lake ni kweli na ndiye Yesu. Hivyo Yesu ni sauti ya ukombozi toka kwa Mungu Muumba, na ambapo ndani ya Muumba kama binadamu alivyo na roho pia kama mfano wake Mungu Muumba ana roho ambaye ni mtakatifu. Jambo hili linaonyesha kuwa Yesu si binadamu bali tamko la Mungu la ukombozi ambapo lilitokea kuwa binadamu ili binadamu asione ugumu wa kumtambua Muumba na kutamani kuwa kama yeye, kwani amemuumba kwa mfano wake. Yesu ambaye ni neno la Mungu kuwa tuokolewe, ndiye ana uwezo tu wa kutupeleka kwa Mungu Muumba wetu. Kwenye Ufunuo 19 mstari wa 13, Yesu aonekana wazi kuwa neno la Mungu na ambalo kwetu ni ukombozi kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Neno ni sime ya roho, yaani sound of spirit, ambalo linatia roho zetu nguvu kila mara tunapolitafakari. Na katika michezo, kundi la Devil Worshippers limepigwa vita vikali na kundi la Saints of Jesus Christ kule Yerusalemu. Walioishi kuabudu miungu iliyowaletea fedha nyingi walipatikana. Binti huyo mtumwa kwa roho huyo mchafu aliwatambua Paulo na Sila kuwa walikuwa watumishi wa Mungu aliye juu. Mchezo huo ulioendelea kwa muda kuwapa utajiri watu waliomtumikia binti huyo haukuwa na maana kwa watu hao wa Mungu, kwani kwao wasingetoa dhahabu,